Kuna huyu bishop amekataa kulipa school fees ya watoto wake. In fact, bibi yake wa kwanza anafungiwa nyumba because anategemeanga huyu bishop. Na huyu bishop niliona akimwagiliwa mafuta jagi tatu tatu pale Kamuteini, kanisa inaitwa Priesthood huko kwa JJ, na niliwaambianga mabishop wa Kikuyu wengi wao wanakuanga mapoko. Hakuna mtu anakuanga na bibi moja. Kazi yao ni kudinyana, kuabandon, kujaza dunia without caring. Leo nimepatana na video ya bishop anaitwa Sammy K. Hata hajamaliza wiki moja tangu amwagiliwe mafuta nyingi, na nilikujanga kwanza, in fact the day alimwagiliwa mafuta nilikuja nikamwambia hii ni nonsense hii. Mbona unamwagilia mtu mafuta lita 3 za nini? Ukimwambia sasa is the anointed one, sasa huyu atakuwa akisema touch, watu wote wanaanguka. Either wewe ni mjinga if you are following those particular type of guys, ama bado hujafunguka macho, na nakuombea sana ufunguke macho, hasa this Easter holiday, because usipofunguka macho utaishi kuwa mjinga, utaishi kutumia pesa yako yote unaangusha kwa hizi kanisa. Sasa huyu jamaa nasikia ati nikaa hata ako kwa Illuminati, but sijaiona mtu ambaye hana pesa na ako kwa Illuminati. So huyu mumemwekelea huyu. First of all, nimesikiza story yake wakibishana na his ex-wife, na naweza sema kitu moja. The moment you Kenyans will agree that one man is supposed to have 8 wives in Kenya, hii mauchungu yote mnakuanga nao itaisha. Kitu ingine, kila mtu aishi maisha standard yake. Wewe kaa unaweza tu afford kukaa kwa bed sita, kaa kwa hiyo bed sita. Hii pressure ya kwenda kukula mapiza huko nje, this should stop. Saa zingine nawaangalianga nashindwa, hawa mabishop na mawife zao ni kaa masaiko, quote in quote. Think about this. Huyu bibi ya Sammy K ametokelezea akaenda kwa podcast, hata si podcast, hizi mavichochoro za ule wazimu anaitwa Mary Waheze. Na sasa uone venye iko funny, Mary Waheze na yeye alikuwa ameolewa bibi wa pili akatupwa. Heze Ndung'u wakati alichizi, because Heze Ndung'u siku hizi nikaa havurutangi venye inafaa, kuna venye hakangi fiti, but we do not judge. Huyo ni mkorino wenu hata, lakini kanapenda kudinyana my guy sana. Sahi kako na bibi wanne, kanapatanga pesa kidogo. In fact kakichangishiwa unakapata back into factory resetting, kako pale. Hey! Mimi mnanishangaza sana. Hii lazima nao niseme venye tu iko without sugarcoating anything. Nimesikiza story ya huyu madhe na huyu bishop, wote wanajidanganya and I don't see any future. Na mtu mkiachana na yeye hakuna haja ya kushinda ukibishana. So nataka tu analyze this situation. Huyu bibi wa kwanza alitupwa, saa hii ile kazi anafanyanga ni ya kufua manguo, yani utu tukazi tu wa kawaida, na ni Nairobi. But because ex husband ni bishop, si pale Muhothi kwa kanisa inaingia kuingia akidanganya watu venye he is working out miracles. And by the way, kama uko kwa hii dunia na bado you still believe in miracles, enyewe ni chizi. Miracles, they do not exist. Come back to your senses. Wacha kukaa kwa imagination. And the moment utakuja kurealize, udeal na reality, the 90% ya mashida zako zitakuondokea. Do you know that?
Because wengi wenu huanga mnaishi imagination. Sasa huyu bibi amekombolewa nyumba wanalipa 35,000 per month. Haijalipwa miezi 2, that is 70,000. Nilisikia kwa hiyo live akiitishwa. Anaambiwa wewe leta 70,000. Shida haiko hapo. Kuna kitu ingine nitawafunza pale mwisho. So it's quite important watch the whole episode if you care. But if you don't care, mimi sio wenu. So you can scroll, go away. I do not care because I giving the real information. Pia akona deni ya shule. Deni ya shule yenye ilitajwa pale ilikuwa 80,000. Hey, mimi nikashangaa. Huyu bibi hata yeye kuna mahali hayuko stable. And women should be always sharp. Because kikiumana ni wewe kitakuumania. It is not that particular man. A man can walk away, but it's so hard for a lady to walk away. So for you ladies, unafaa uangalie ile shule watoto wanapelekwa. Usipatie huyo mume pressure, because I know huyu bibi alimpatia huyo bishop pressure, anasema oh, wale watoto wengine unawapeleka, because sasa si ako na bibi mwingine. Wale watoto wengine wa Muthuma au unawapelekaga private school za kimataifa, but on this one hawa wangu huwezi wapeleka to those particular schools. Kelele. Huyu mwanaume anapatwa na pressure, anasema okay, tutawapeleka private school top of the top, mahali wanaendewa na basi hapo kwa gate. Eh? Alafu huko lunch wanakula pork, wanaulizwa utakula pork, beef ama utakula some hot dog and sausages. Hey, my guys, kuna watu wanaishi hiyo life vizuri proper proper, and I'm not sugarcoating anything. Hivyo ndivyo iko. Kuna watu wanaishi fiti. Sasa this particular lady after kuchochwa, mwanaume akaenda akalemewa, akapotea. Saa hii wako na deni ya 80,000. In fact, from ile place nilipata hii story imefika, huyu bibi amebadilisha watoto shule nne private schools za kimataifa. Mtoe kwa hii, mpeleke hii, kuna hii ingine ilitokea, twende kwa hii. Four different private schools because the ex-husband ama the ex ni bishop, sadaka inaingia, ni mwanamuziki. Eh, wewe una chizi nini? Now this particular lady is believing huyo mwanaume amemtesa ya kutosha. Saa hii nimeona ameingia live. Sijui alikuwa place iko na kichaka kichaka, alafu alikuwa na Mary Heze, alafu Tata AC. Tata AC ni yeye ana push hii agenda ili waanze kuchanga and their target is 1 million Kenya shillings ili waweze kuwekea huyu mama biashara, wamlipia madeni na wamsupport akuwe vyema. Kuna kitu nataka kuwaambia hapa. Unaona TikTokers wakati wanaletanga all these conversations wanakuanga mboka, wao wako kazi, kuna ile share watapata kwa ile pesa ya mchango, so they are doing this for themselves. Huyu madhe atazungushwa, atachochwa, huyu bishop atatwangwa online, lakini yeye ni bishop mjinga. The moment niliona ameitwa na all these particular ladies aende address hii issue online, nilijua huyu ni chizi, huyu ni chizi, anakaa tu Karangu. Karangu, you know, hata yeye alivutangwa hivyo, aliwekwa pressure pressure, akapatana a battalion of more than 1300 women wameketi on a TikTok page. Sasa wanamuuliza maswali. Aha, kwa nini ulimwacha? Mlikosana kwa nini?
Umbwa wewe, si maisha ni yangu. Wewe umekuja kwa ndoa yangu kaa nani? Kwanza hata hatujuani. Unakuja kuniambia, "Oh, you know, in this particular marriage we should be doing this." Who are you? Huu bishop kwanza ni dwanzi. The lady na yeye ameingishwa box. Hizi si mambo ya kukuja kusolvia online. Mutajipaka matope and content creators at the end of the day ndio watakuja kubenefit juu ya hii story. Kitu ingine, huyu jamaa ameitishwa receipts. I have seen that numerously happen. Anaitishwa receipt, anaambiwa, "Are you going to give us this particular information? Hebu toa ile fee statement." So wewe ukuje uniambie venye mi nitalea watoto wangu, ni kama ni tuko na contract na wewe venye tutaendelesha hii maisha. Wacha niwaambie huku nje, hii upuzi ya kuletwa pale TikTok by an emotional battalion of Kikuyu feminist wameketi pale chini wanakuuliza, "Ehe, what next?" They only want to destroy. Hakuna kitu ingine important. I listened to that particular story for close to 15 minutes and I was hawa watu wakomboka andũ me wĩra. I keep on saying that each and every particular day. Jina langu ni Tony, tuonane.